Yes, ni time ya kuhabarishana wewe mwanamichezo ambaye bado huja subscribe channel hii, nikwambie tunapitwa na mambo mengi. Tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo, na ndio maana dirisha kubwa, dirisha dogo la usajili tukuletea usajili wote wa Simba na Yanga, na dirisha kubwa la usajili tumejipanga kukuletea usajili wote wa Simba na Yanga. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe channel hii ili ujiunge moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo zote za usajili. Simba na msajili nani na mwacha nani, taarifa hizo utazipata hapa. Yanga na msajili nani na mwacha nani, taarifa hizo pia utazipata hapa. Hivyo ili uzipate taarifa zote hizi, subscribe alafu kamkawa kule. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga moja kwa moja na kila taarifa ambayo nadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, kutoka mitaa Msimbazi na taarifa bomba iko hapa, na taarifa hiyo bana ni kwamba Simba inaendelea kuwa kwenye mbio za kuwania saini ya Ibrahim Jabal, kiungo mshambuliaji anayetumia mguu wa kushoto kutoka Nigeria. Yes, winga huyu hatari pia na uwezo wa kucheza namba 10. Taarifa zinasema ndani ya klabu ya Simba, Simba hapo katika mazungumzo ya kina kwa ajili ya kuipata saini ya mshambuliaji kutoka nchini Nigeria Ibrahim Jabal. Jabali ni mchezaji anayeweza kucheza kama namba 10, namba 8 pamoja na winga zote mbili, yaani kushoto na kulia, pamoja na anaweza kucheza namba 4 uwanjani, yaani winga ya kushoto na winga ya kulia. Anaweza pia kucheza namba 8 na namba 10 ndani ya uwanja. Hivyo ni mchezaji ambaye atakuja kutumika katika maeneo manne ndani ya uwanja. Aliwakilisha Nigeria kwenye michuano ya kombe la dunia la umri wa miaka 17 kabla ya kujiunga na Stellenbosch FC. Taarifa zinaeleza kuwa mkataba wake unaelekea ukingoni, huku akidaiwa kukataa ofa ya kuongeza mkataba mpya, jambo linalomaanisha anaweza kupatikana bure kama free agent mwezi Juni. Hivyo Simba wako katika mazungumzo ama wapo katika ufuatiliaji wa kina kwa ajili ya kuipata saini ya Ibrahim Jabari, kiungo wa Nigeria ambaye anakipiga na klabu ya Stellenbosch. Na huyu mwamba bana anacheza namba 4 uwanjani, ni anaweza kucheza winga zote mbili, namba 7 na namba 11 pia, na uwezo pia kucheza namba 10 na namba 8 uwanjani. Yes, namba 10 na namba 8, namba 7 na namba 11. Moja kati ya viungo wa kisasa ambao wanaweza kutumika zaidi ya maeneo manne ndani ya uwanja. Ndo kocha Steven Barker anahitaji watu wa namna hii hapa. Hivyo Ibrahim Jabal moja kati ya viungo ambao wana window na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, na mkataba wake unakwenda ukingoni na hajakubaliana na ofa ambayo amepewa ndani ya klabu yake. Hivyo Simba wanaweza kawa na nafasi kubwa zaidi ya kumpata kwa sababu dirisha kubwa la usajili atakuwa yuko free. Hivyo Simba watampata kwa sababu mkataba wake unamalizika na ofa ambayo amewekewa mezani bado hajaipenda. Hivyo Simba kama wataweka ofa ya maana basi Ibrahim Jabal atatua mitaa ya Msimbazi, kiungo mshambuliaji taifa la Nigeria. Kama nilivyokuambia, anaweza kucheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia pia, yani namba 7 na namba 10 na namba 7 na namba 7 namba 11, pia anaweza kucheza namba 8 na namba 10 uwanjani. Moja kati ya viungo bora na wenye matumizi ya akili, mwenye kasi kama treni ya umeme ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wakimpata Ibrahim Jabal watakuwa wamewini pakubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamudu kucheza maeneo manne ndani ya uwanja, namba 11 na namba 7 na namba 8 na namba 10. Hivyo atatumika katika maeneo hayo ndani ya klabu ya Simba katika msimu ujao wa 25 na 26. E bana, hizi ndio taarifa ambazo tunataka tukupe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ibrahim Jabari ananukia mitaa ya Msimbazi, dirisha kubwa la usajili. Simba wapo katika mazungumzo naye. Kumbuka Ibrahim Jabari na klabu yake Mkataba wake unakwenda ukingoni mwishoni mwa msimu huu na hajapendezwa na ofa ambayo amepewa ndani ya klabu hiyo. Huenda Simba ikawa ni nafasi kubwa ya kumpata IBRAHIM JABAR katika dirisha kubwa la usajili kwa sababu atakuwa ni free agent. Simba watampata bure. Cha kukubaliana hapo ni maslahi yao tu binafsi katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo hizi ndizo stori ambazo nimeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako ya habari za michezo na burudani. Kuambie tu tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Simba na msajili nani na mwacha nani, taarifa hizo utazipata hapa. Yanga na msajili nani na mwacha nani, taarifa hizo pia utazipata hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za usajili, dirisha kubwa la usajili. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili uweze kuzipata zile taarifa zote kabisa za kimichezo ambazo sisi tutaweka humu ndani. Kwa hiyo kaa mkao wa kula taarifa zetu zote za kimichezo. Cha kufanya ili usipitwe na usajili wote wa Simba, Yanga, dirisha kubwa la usajili, cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo utakuwa tunaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote.